Kabla hatujaendelea na taarifa ambayo ningependa niitoe, taarifa muhimu kwenu, nayo ni taarifa kuhusu tukio la kushambuliwa kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mbunge wa Singida Mashariki, Chadema. Jana tarehe 7 Septemba 2017, majira ya saa 7 mchana, mara baada ya bunge kusitishwa, Mheshimiwa Tundu Lissu alitoka bungeni kwenda nyumbani kwake kwa ajili ya mapumziko. Alipofika nyumbani kwake eneo la Area D Site 3, kabla hajashuka kwenye gari lake, watu wasiojulikana wakiwa kwenye gari jeupe aina ya Nissan ambalo namba zake hazikutambulika walianza kushambulia gari la Mheshimiwa Lissu kwa risasi kadhaa. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP Giles Mloto, risasi zilizotumika ni kati ya 28 mpaka risasi 32. Risasi kadhaa zilimpata kwenye mwili wake kama ifuatavyo: mkononi risasi moja, miguuni risasi mbili na tumboni risasi mbili. Kwa hiyo jumla ya risasi 5. Baada ya tukio hilo, watu hao walikimbia. Mara tu baada ya tukio, Mheshimiwa Tundu Lissu alikimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa kutumia gari ya familia ya Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ni majirani kwa karibu pale, kwa ajili ya matibabu kwenye hospitali ya mkoa. Na alipofika aliingizwa mara moja kwenye chumba cha upasuaji na kufanyiwa upasuaji kuzuia damu kuendelea kutoka katika majeraha aliyokuwa ameyapata. Upasuaji huo uliongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Usubisie Mpoki akisaidiwa na daktari bingwa wa mkoa wa Dodoma. Baada ya upasuaji huo, ilielezwa kuwa hali yake inaendelea kutengemaa vizuri na anaweza kusafirishwa kwa matibabu zaidi. Hivyo ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ilikuwa imeshaagiza ndege mapema ambayo ilifika hapa Dodoma saa 10:30 jioni kwa ajili ya kumchukua mgonjwa na kumpeleka kama ilivyo kawaida yetu hospitali ya rufaa ya Muhimbili kwa matibabu zaidi. Hata hivyo, baada ya mashauriano na familia pamoja na Mheshimiwa Mbowe, kiongozi wa upinzani bungeni, wao walishauri kwamba ni vema mgonjwa akapelekwa katika hospitali ya Aga Khan kule Nairobi. Hivyo kwa kushirikiana na ofisi ya Bunge ilipatikana ndege nyingine ya kampuni ya Flying Doctors na kuondoka na mgonjwa saa 6 usiku kuelekea Nairobi nchini Kenya, ikiwa na mgonjwa mwenyewe Mheshimiwa Tundu Lissu, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katika ndege hiyo, lakini pia alikuweko mke wake pamoja na daktari bingwa wa mkoa wa Dodoma ambaye ilibidi asafiri na mgonjwa hadi atakapomkabidhi katika hospitali ya Aga Khan kule Nairobi. Tukio hili liliripotiwa polisi, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma waliahidi kwamba jeshi hilo litafanya doria na msako wa kuwatafuta wahalifu hao, kisha serikali itatoa taarifa kamili ya tukio hilo kwa kuzingatia taratibu za kibunge.
Waheshimiwa wabunge, tukio hili ni la kwanza la aina yake toka bunge lilipohamia hapa Dodoma kwa miaka mingi. Haijawahi kutokea mbunge akashambuliwa kwa risasi katika historia yetu yote, wala haijawahi kutokea jambo hilo likafanyika wakati bunge likiendelea. Kwa ni jambo ambalo limetutahadharisha wote. Ningeliomba sana subira ili vyombo vya dola viweze kufanyia kazi jambo hili. Niwahakikishie wananchi wa Dodoma kwamba Dodoma ni salama kwa taarifa nilizozipata, na Watanzania wote kwamba Tanzania ni salama. Tuendelee kuwa na imani na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwamba viko imara katika kuhakikisha usalama wao na mali zao. Katika wakati wote wa tukio hili tulipata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi muda wote mpaka jana usiku, muda ukiwa mkubwa. Ningependa kutumia nafasi hii kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wote kuwashukuru wenzetu hawa ambao walitusaidia sana kwa kila walichokiweza katika kumhudumia mwenzetu. Utaratibu wetu wa kibunge wa matibabu ambao ndio utaratibu wa Watanzania wote, baada ya mwenzetu kuwa amepata tatizo hili, kama nilivyosema, sisi bunge tulikuwa tumeshaagiza ndege tayari ilikuwepo uwanjani hapa Dodoma kwa ajili ya kumpeleka hospitali ya Taifa Muhimbili, ambao ndio utaratibu wetu wa kibunge. Na kama kuna rufaa ya nje ya nchi, utaratibu wetu wa nchi ni kwamba serikali yetu ina mkataba na hospitali ya Apollo kule India, na ndio channel ya sisi wote. Lakini kwa nini mwenzetu alipelekwa Nairobi? Ni kwa sababu familia iliomba, na Mheshimiwa Mbowe alieleza, na mimi ninukuu kwa niaba yake, alisema kwamba sio kwamba wana mashaka na umahiri na uwezo wa madaktari wetu wa hospitali ya Taifa ya Muhimbili wala ya Dodoma na mahali pengine. After all, hata huduma ya kwanza hapa Dodoma ameipata kutoka kwa madaktari wetu na wamemsaidia sana. Kwa hiyo hawana wasiwasi na umahiri na uwezo wala vifaa wala nini, lakini wangejisikia faraja kwa wao wenyewe kuchagua kwamba akatibiwe Nairobi. Ilikuwa ni chaguo, ilikuwa ni option ambayo wao waliona waichukue. Lakini hii ya kawaida ya sisi ilikuwepo wazi kabisa, wala haina mashaka yoyote. Kwa ningeomba Watanzania wengi walielewe hili kwamba ni chaguo na ni vizuri na sisi tukaunga mkono na tukasaidia kama bunge kuhakikisha kwamba mwenzetu anaenda katika maeneo ya matibabu ambayo hasa familia walikuwa wametushauri, na kaka yake alikuwa pamoja nasi muda wote akisisitiza kwamba ni vizuri mgonjwa apelekwe Nairobi. Wakati tukio hili likitokea, baadhi ya wabunge wenzetu wakawa wanarusha baadhi ya maneno kwenye mitandao, baadhi ya kilaumu upande huu na upande huu, baadhi ya kilaumu hata bunge. Ningependa waheshimiwa wabunge, sisi ni viongozi, tujizuie sana kuandika vitu ambavyo vinaleta tu migongano na michonganishi ambayo haina sababu. Ni vizuri kueleza jambo vizuri kama kiongozi. Namshukuru sana Mheshimiwa Mbowe kwa hatua hii, kwa jinsi alivyozungumza kama kiongozi kwamba watu wawe na subira, tuiachie serikali na vyombo vinavyofanya kazi za uchunguzi vifanye uchunguzi, na sisi wengine tuwe na utulivu wa kutosha. Kwa sasa hakuna sababu ya kuanza kunyoshiana vidole, ni mapema sana. Waheshimiwa wabunge, asubuhi hii kamati ya uongozi pamoja na tume tumekutana kwa kikao cha dharura kujadili jambo hili. Tumelizungumza kwa undani, tumezingatia taarifa zote. Tutaendelea kupata taarifa kule Nairobi. Kwa kadri tutakavyozipata tutakuwa tunawajulisha na nyinyi nini kinaendelea. Nitoe wito kwenu waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, tuendelee kumwombea mwenzetu katika matibabu haya. Awamu za mwanzo zimeonyesha kwamba kwa kweli hali yake inatia moyo. Tusife moyo hata kidogo, na hasa kwa wapiga kura wake. Lakini pia kamati ya uongozi na tume wameamua Na tunaomba waheshimiwa wabunge mtukubalie kwamba kwa matibabu haya ambayo yanaenda katika utaratibu binafsi, basi ni vizuri sisi wabunge tukaonyesha mfano katika kuchangia familia na wale wote wanaomuuguza kule kwa kutoa nusu ya sitting yetu ya siku moja. Natumaini hilo limeafikiwa.